Pita na huyu mtoto wangu tunazunguka tukiwa hata hatujui tu kwenye tunaelekea.
Aliishi maisha magumu sana yaliyomfanya akose msaada wowote, na baada ya shangazi yake kumlazimisha kuolewa na mwanaume mwenye matatizo ya akili, alijikuta hana pa kwenda na akaanza kulala na wanaume tofauti tofauti ili mradi tu aweze kupata sehemu ya kujistiri. Anasema maisha aliyopitia hapa duniani ni kama vile alikuwa yuko kuzimu. Leo tupo nchini Kenya na tumefunga safari ndefu sana ambayo imetuchukua masaa mengi sana.
Halo. Asante. Kwa mzima?
Jisikie nyumbani.
Asante sana.
Kwa majina anaitwa Zipora Kerubo.
Zipora yeye alizaliwa Kisii, moja ya mji mkubwa sana kusini magharibi mwa Kenya, na tangu akiwa mdogo maisha yake yalikuwa ni ya mateso makubwa sana. Baba yake alifariki dunia na mama yake akatoweka akiwaacha yeye pamoja na mdogo wake Eric, yeye akiwa na umri wa miaka 4 na mdogo wake akiwa na miaka 2.
Sasa sijui kwenye mamangu alienda, lakini mi huwa nasikia tu ni Mkikuyu.
Nililelewa na shangazi yangu tu na maisha yalikuwa magumu sana. Mimi na mdogo wangu mara nyingi tulikuwa tukisema kwamba kama endapo tungelelewa na wazazi wetu wenyewe basi maisha yangekuwa bora zaidi ya hapa. Lakini kwa bahati nzuri tuliweza kwenda shule, lakini nilipofikia darasa la 8, kutokana na kukosa malezi na ushauri wa wazazi, nilijikuta nimepata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, shangazi ambaye alimlea alimfukuza nyumbani na baadaye akampangia kuolewa bila kujali kwamba alikuwa ni mtoto wa miaka 13 tu. Alipelekwa kwa mwanaume mwenye matatizo ya akili ambaye alitakiwa kuwa mume wake, na mama wa huyo mwanaume alikubali kabisa hiyo ndoa iweze kufungwa, lakini alisema kwamba ni lazima kupima damu kuona kama ana maambukizi ya HIV au la. Yaani kama bahati vile majibu aliweza kuchukua siku 3 ili kuweza kutoka, na ndipo alipata nafasi ya kutoroka.
Huyu anti yangu akanitafutia mwanaume wa kunioa.
Wewe uko na miaka ngapi sasa hivi?
Sasa hiyo nilikuwa na 13 years.
13.
Yeah.
Mwanaume aliyekuwa anataka kunioa hakuwa tu na matatizo ya akili, bali pia alikuwa ni mkubwa sana kwangu. Mimi kipindiko nilikuwa na umri wa miaka 13 tu na yeye alikuwa na umri wa miaka 39. Ukweli ni kwamba sikuwa tayari kuolewa. Nilikuwa nikitamani sana kuendelea na shule, lakini sema ndo hivyo tena, sikuwa na namna.
Nimefanya exam ya class 8, waliniambia ninaenda kusoma. Hawakuniambia kama ninaenda kwa mwanaume. Nikakaa hapo siku 3.
Tulipokuwa tunaenda kuchukua majibu ya vipimo, nilimwambia wazi kwamba siwezi nikaolewa na wewe na wala sitaweza kurudi tena nyumbani kwake. Alitaka kunivuta kwa nguvu, lakini niliweza kupiga kelele. So watu ambao walikuwa karibu ya pale wakaja wakampiga na ndipo mimi nikakimbia. Wale watu walinichangia na kunipa nauli nikarudi kwa shangazi yangu. Lakini shangazi aliweza kunifukuza tena nyumbani kwake na kuniambia kwamba nisije nikarudi tena pale nyumbani.
Penye nilirudi kwa huyu anti yangu walinifukuza.
Hakukuwa na mtu hata mmoja aliyekuwa tayari kumsaidia. Alibaki hana makazi, akihangaika mitaani tu, huku akilala na wanaume tofauti tofauti ili mradi tu aweze kujipatia sehemu ya kulala au tunaweza kusema kujistiri.
Hakuna mtu alikuwa anataka kuniona.
Yaani karibu mwaka mzima niliishi bila makazi. Yaani kila nilipokuwa nikikutana na mwanaume ambaye alikuwa tayari kunipa sehemu ya kulala, nilikuwa naenda naye. Na uwezi amini kipindi hiko nilikuwa tayari nimeshajifungua mtoto wangu wa kwanza, hivyo kila sehemu nilipokuwa naenda, nilikuwa naenda na mtoto wangu. Yaani kiukweli nilikuwa nikitamani sana mwanaume anione na kunitongoza ili niweze tu kupata sehemu ya kulala. Na mara nyingi walipokuwa wananitongoza, walikuwa wakinichukua na kunipeleka nyumbani kwao, tunalala pamoja. Alafu asubuhi nikisema naondoka, nilikuwa nikitarajia kwamba huenda atanionea huruma na kuniambia kwamba nibaki pale nyumbani, lakini hakuna hata mwanaume mmoja aliyewahi kuniambia kwamba nibaki pale nyumbani. Hakuwahi kuwa na maisha mazuri. Hebu fikiria kuishi maisha ya kuzunguka mitaani na mtoto wako huku ukiwa hauna pa kuishi na unasubiri msamaria mwema tu aweze kukupa hifadhi ya kujipumzisha wewe na mtoto wako. Aliendelea kuishi maisha hayo na kujikuta amelala na wanaume wengi sana kiasi kwamba hata hawezi kuwakumbuka kwa idadi. Na yote hayo yalikuwa ni kwa ajili tu ya kupata sehemu ya kujistiri. Baadaye aliwasiliana na binamu yake aliyekuwa anaishi Nairobi, na binamu yake alimwambia kwamba anaweza kumsaidia kupata kazi, so akamwambia inabidi awahi kwenda Nairobi.
Hawa wanaume nilikuwa nalala na wao.
Niliomba nauli kwa mmoja wa wanaume ambao nilishawahi kulala nao, akanipatia shilingi 600 za Kenya.
na kiukweli zilitosha kabisa kuweza kunifikisha Nairobi. Nilipofika stendi nikatoa simu kumpigia binamu yangu, lakini simu yake ikawa imezimwa. Na huwezi amini, wakati huo ilikuwa ni majira ya jioni, na huku mgongoni nikiwa na mtoto wangu. Na hapo ndipo nilihisi kama maisha yangu yanaenda kuwa mwisho sasa. Alikesha mitaani Nairobi akiwa na njaa kali na kukosa msaada wowote. Alianza kulia, ndipo mwanaume mmoja ambaye alikuwa akimuona akilia alimfuata na kumuuliza tatizo lake ni lipi. Zipora alimuelezea maisha yake yote. Basi bwana mwanaume huyo akamwambia kwamba kama ulikuja kutafuta kazi, nitakupeleka kwa dada yangu ambaye anahitaji mfanyakazi wa ndani.
Sasa hiyo pia mimi ni mgeni Nairobi, hata sijui naenda wapi,
Mwanaume huyo alinichukua hadi kaunti ya Makueni, lakini badala ya kunipa kazi aliniambia anataka kunifanya niwe mke wake. Mimi nilikubali kwa sababu niliona hilo ndo suluhisho pekee la matatizo yangu. Akaniuliza kama niko tayari kuolewa naye na mimi nikamkubalia. Na hivyo ndivyo nilivyoingia kwenye ndoa. Sasa kutokana na maisha ambayo alikuwa akiishi ya kulala na wanaume wengi mitaani, alijikuta tayari ni mjamzito bila hata kujua. Na hapo ndipo mambo yalipozidi kuwa magumu, kwa sababu hata huyo mwanaume aliyemuoa hakuwa anajua kuhusu huo ujauzito.
ambapo mi pia
Tuliishi pamoja, lakini baada ya miezi 6 akanipeleka hospitali na madaktari wakathibitisha kwamba nilikuwa mjamzito. Hapo ndipo mateso ndani ya ndoa yalipoanza sasa.
wakati alirealize niko na mimba
Mwanaume huyo alihisi amesalitiwa. Alikuwa akijiuliza kwamba ni kwa nini amchukue mwanamke kutoka mitaani tu na kumpa maisha bora, halafu aje kugundua na ujauzito ambao hakuwahi kumweleza. Na ndipo akaanza kuwa mkali na mwenye vurugu ndani ya nyumba.
nini, alianza mateso.
Mume wangu alianza kunipiga mimi pamoja na mtoto wangu mpaka pale nilipojifungua. Mara nyingi alikuwa akisema kwamba anaweza akaniua kwa sababu hakuna mtu ambaye ananijua wala anayenijali. Siku moja alimshambulia vibaya sana mtoto wangu mpaka akamvunja mkono. Majirani walikuja kumwokoa kabla hajamuua na mwanaume huyo akatoroka. Zipora alibaki na watoto wake wawili, na wakati huo mmoja alikuwa ni mchanga kabisa. Akaanza kufanya vibarua mbalimbali ili kuweza kuwatunza watoto wake, lakini maisha yaliendelea kuwa magumu sana kwake, hivyo akaamua kurudi Nairobi. Nairobi haikuwahi kuwa sehemu nzuri kwake, hivyo akafikiria kurudi kwa shangazi yake, lakini shangazi yake naye alimwambia wazi kwamba hataki kumuona tena pale nyumbani. Akaamua kurudi Nairobi ambako alikutana na mwanamke mmoja hivi ambaye ni kama msamaria mwema kwake.
Nikapatana na mama mwingine,
Nilikutana na mwanamke aliyenipa sehemu ya kuishi na akanichukulia kama vile mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Alinipa chakula, matibabu na akanisaidia kupata vibarua. Nilipata pesa kidogo nikapangisha chumba maeneo ya Mukuru kwa Njenga. Huyo mama alikuwa ananitembelea mara kwa mara na pia alikuwa akiniletea chakula pamoja na pesa.
nilikuwa nishajua jua Nairobi.
Niliyazoea maisha ya Nairobi na nikawa dobi, yaani nilikuwa nikiendelea kujitegemea kwa kufua nguo za watu. Maisha yakaanza kuonekana kuwa mazuri kidogo kwangu, lakini mmoja wa watoto wangu akaumwa na meningitis. Tulikaa hospitali mwezi mzima na sikuweza kulipa bili ya hospitali. Mwishowe tukaruhusiwa kutoka. Mtoto wangu wa kiume alikuwa anaumwa mara kwa mara na alikuwa akihitajika kupewa dawa kila siku, lakini kutokana na changamoto hizo aliweza kufariki dunia. Hiko ilikuwa ni moja kati ya kipindi kigumu zaidi maishani mwake, na huenda tukasema kwamba hiyo ilikuwa ni siku mbaya kuliko zote kuwahi kutokea kwenye maisha yake, lakini aliweza kupata nguvu na kuendelea kupambana na maisha. Baadaye alikutana na mwanaume mwingine ambaye alimwahidi kumpenda, wakapendana na mwisho wa siku akaja kupata ujauzito. Mwanaume huyo alifurahia sana habari hiyo. Waliishi kwa furaha na Zipora akaanza kuhisi maisha yanaanza kunyooka tena. Lakini anasema labda hakupangiwa kuwa na maisha mazuri. Ghafla mwanaume huyo alibadilika, na siku moja alipokuwa ameenda sokoni, akarudi na kukuta mwanaume huyo ameondoka na vitu vyote bila kumwaga mtu yoyote hapo mtaani.
Hiyo kitu iliniuma sana.
Nilijaribu kumpigia simu sana, lakini ilikuwa imezimwa. Nikampigia mama yake, naye akaniambia kwamba hajui alipo mwanaye. Alafu akaniambia kwamba nijizoeshe tu kuishi maisha ya usingo. Kiukweli hiyo kauli iliniumiza sana na kunikatisha tamaa. Mpaka sasa maisha bado ni magumu kwake. Anahangaika kumlea mtoto wake huku akisubiri kujifungua mwingine siku chache zijazo, na tunaamini kwamba ataweza kujifungua salama na maisha yataendelea kama kawaida.
Pia naweza toa pesa nikalelea watoto.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, siku zote bwana, giza linapozidi kutanda ndipo nuru inapokaribia. Tunatarajia kabisa na kuamini kwamba mwanamke huyu Mungu anakwenda kumfungulia milango katika maisha yake. Wewe una neno gani la kumwambia? Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu.